Ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, Simon Simba, katibu wa idara ya afya ya umma katika kaunti ya Machakos, akiongoza hafla hiyo, alitoa wito kwa jamii kumaliza unyanyapaa miongoni mwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Unyanyapaa, tunawaomba watu wetu ya kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika nyanja hii ya kukinga ugonjwa wa ukimwi, na tunawaomba watu wetu waache kuwatenga ama kuwaongeleleshea watu wale ambao wako na huo ugonjwa kana kwamba wamefanya jambo mbaya sana. Hii ni hali ya kawaida, na nimesema hata kama wewe hauna huo ugonjwa, kwa njia moja ama nyingine umeathiriwa na huo ugonjwa.
Hii janga la ukimwi tume achieve, tulikuwa 3% in 2022 na sasa tumepunguza iko chini 2.8%. So
Dorcas Musyoka akisema shirika la Mane Kenya linazidi kuwapa wananchi mafunzo kuhusu virusi vya ukimwi na akatoa wito kwa jamii kutoa hamasisho mwafaka kuhusu maambukizi hayo.
All of me and you as people from the community to create awareness in issues to do with stigma and discrimination, and through this we will achieve the 95 95 95 agenda.
Vilevile dini imekumbushwa kuhusu nafasi yake katika kumaliza unyanyapaa pamoja na maambukizi zaidi ya virusi vya ukimwi. Sheikh Anas Ali akirai jamii kutojihusisha na mapenzi nje ya ndoa.
Na utakumbuka vitabu vya kidini vinapinga sana mambo ambayo kwamba labda mapenzi ya kiholela ama mapenzi ya mtu ambaye kwamba si mke na mume. Hii vitabu vya dini vinakataa. Haya yote yangepingwa kikamilifu, yangefuatiliwa kikamilifu vile vitabu vya dini vinavyosema, basi ingekuwa ni rahisi, ni njia moja ya kuweza kupingana na haya majanga yaliyoko katika jamii.
We have our members who have conceived HIV AIDS. They have disability and they have HIV AIDS. That's why we have came to celebrate with them together today as to say they let the community lead. And let the community lead. This means that we need to open our face toward the youth and the community. The youth are mostly be affected, but most people, they don't understand.
Sarah Makao ambaye ameishi na virusi vya ukimwi kwa zaidi ya miaka 27 akisema kuanza kumeza madawa mapema huzuia maambukizi ya magonjwa tegemezi.
Ambao wamepimwa na wangali wana hiyo stigma, wanaogopa kuendea dawa, na waomba wasichukua muda mrefu, kwa sababu sasa wataanza kuambukizwa na magonjwa tegemezi, na sana sana kama ugonjwa wa kifua kikuu unaua zaidi wale ambao ni waathiriwa wa virusi.
Anthony Muthiani, Undugu TV.